Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama, amma ba'du. Insha Allah ta'ala, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu mtukufu, leo tutaanza katika mlango wa pili au katika sehemu ya mlango wa pili katika kitabu Sahihul Bukhari rahimahullahu ta'ala. Anasema al-Imam al-Bukhari, Kitabul Imani. Sasa tunaanza kuzungumzia mambo ya imani. Maudhui hii ambayo tunakwenda nayo hivi sasa ni maudhui muhimu mno katika maudhui zinazojenga dini ya Kiislamu au itikadi ya Kiislamu iliyokuwa sawa sawa, kwa sababu wengi katika watu wamefahamu kinyume na vile ilivyotakiwa kufahamu imani. Wapo waliofahamu mtu kuwa na huruma eti ndiyo ana imani, na mpaka kufika kusema huyu ana imani kweli kweli huyu. Kwa nini? Kamuona mtu mlemavu njiani au maskini hana chakula, akamsaidia kumpa chakula, watu huita imani hiyo. Wakati uhakika wa mambo ulivyo, imani, jambo la imani ni kipengele chingine, na jambo la rahma na shafaka na lutf na atf ni kitu chengine kabisa. Mtu kuwa na huruma, ule ubinadamu juu ya viumbe wenziwe, hilo ni jambo jingine mbali hilo. Linapozungumzwa jambo la imani ya Kiislamu, linazungumzwa jambo moja kubwa sana, jambo ambalo ndio limebeba mhimili wa dini yote. Huku chini huku, kama unapiga mfano wa iman, kupigia mfano wa mti, basi imani ndiyo lile shina, ile mizizi, na yale matawi yanayokuja juu baadaye, ndiyo unakuta kuna swala, kuna funga, kuna sijui kitu kadha. Yale ni matawi, matawi ambayo yatatoa miti, yatatoa matunda baadaye. Lakini asli kabisa iman ndiyo ule mzizi wa mti wenyewe. Kwa hivyo tunapoizungumza iman, tunazungumza jambo moja kubwa sana, na ndiyo maana wanasema wanaovyuoni rahimahumullahu ta'ala, lamma faragha al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wakati alipomaliza tu Imam Bukhari, Mwenyezi Mungu amrehemu, mimbabi badiil wahyi, kuzungumzia mlango wa kwanza namna gani umeanza wahyi kuteremka kwa mtume Mwenyezi Mungu, kwa sababu dini imeanza kwa utume wake. Kwa hivyo akaona kwanza kitabu chake azungumzie vipi wahi ulianza kuja kwa mtume, kwa sababu hapo ndiyo utume unaanza, ndiyo dini inaanza, elimu inaanza. Kwa hivyo ilinasibiana aanze na mlango huo kwa kitabu chake, kwa sababu dini ndio imeanzia pale. Kwa hivyo akatuanzishia pale. Lakini alipomaliza tu kuzungumzia namna wahi ulivyoanza kushuka kwa mtume, sharaa, sasa ameanza fi almaqasidi sharia, katika kuzungumzia sasa makusudio ya sheria yetu ya Kiislamu, makusudio ya huo wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad, makusudio ya kila amri na kila katazo ambalo limo ndani ya sheria. Basi Uislamu umeweka kipengele kinachoitwa maqasidu sharia, makusudio ya sheria. Kwa hivyo sasa itanasibiana tujue, baada tu ya kuona vipi wahi ulikuwa kwa mtume, sasa tuanze kuona sheria yetu inakusudia nini kumtuma huyu mtume. Huyu mtume huyu aliotumwa kwa kipindi chote hicho, ngumi zikapiganwa, mapanga yakaruka, hivi ule wahi tuliomaliza kuuona una makusudio yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyokusudia. Wa ahammuha al-imanu, na lililokuwa muhimu zaidi katika makusudio yote, Kama tutasoma kipengele cha makusudio ya sheria ya Kiislamu, basi la mwanzo linalopewa kipaumbele, wa ahamuha, na lililokuwa muhimu zaidi kuliko yote, al-imanu, ni watu kuiweka sawasawa imani katika vifua vyao. Liannahu, kwa sababu hiyo imani hiyo, asasul a'mali, ndiyo msingi wa matendo, ndiyo foundation. Yani kana kwamba tumesema, kama utachukulia mfano wa hili jambo tunalolizungumza, tunazungumzia mti, basi ile mizizi ndiyo imani yenyewe. Kama hakuna mizizi madhubuti, manake huu mti ukivutwa tu umetoka. Lakini kama kuna mizizi madhubuti, basi watu na wende na mashoka, wende na kitu kadha kadha, ule mti utakuwa umekamata vizuri katika ardhi. Ndiyo imani ilivyo, ile mizizi chini. Anasema liannahu, kwa sababu imani asasul a'mali, ndiyo shina, ndiyo msingi wa matendo yote ambayo anayafanya Muislamu. Wa shartul awwalu, na imani ndiyo sharti la kwanza, fi sihatiha, katika kusihi hayo matendo. Maanake mtu kama ataswali au atafunga au atatoa sadaka, atafanya lolote katika matendo ya Kiislamu, kama hakuna sharti asili ya imani, maanake matendo yote yale hayaswihi, kwa sababu kakosa shina. Huu mti utakuwa vipi huu? Tuseme ndo utaelea kwenye anga huu mti huu? Mbona hauna mizizi madhubuti? Vipi Mwenyezi Mungu akubali ibada zake ila hali ya kuwa shina la imani ya kumwamini yeye sawa sawa halipo? Anasema wa shartu al-awwalu, na imani ndiyo sharti la kwanza kabisa, fi sihatiha, katika kusihi hayo matendo anayoyatenda mja, kama yadullu alaihi kauluhu ta'ala, kama inavyojuilisha juu ya hichi kitu tunachokizungumza kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu ifuatayo. Kauli hii ya Mwenyezi Mungu ifuatayo ndiyo inajuilisha ya kwamba imani ndiyo foundation, kisha hizi kuta zinazofuatia ndo hayo matendo tunayoswali, swala na mengineyo. Bila ya foundation jengo halina maana, pesa mbili huko juu, likibwa na upepo linakwenda chini. Kama yadullu alaihi qauluhu ta'ala, kama inavyojuilisha juu ya jambo hilo kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, waman yakfur bil imani, na yoyote yule atakaye kufuru akaikanusha akaikataa imani ya Kiislamu, faqad habita amaluhu, kwa hakika yameporomoka matendo yake yote. Mwenyezi Mungu hana haja hata tendo moja la mja ambaye amekufuru imani, ametoa imani katika kifua chake, imani ya Kiislamu ile inayotakiwa yeye kaitoa kabisa, kajivua nayo, basi ajue kwamba Mwenyezi Mungu hana haja kabisa na tendo lake lolote atakalolitenda ambalo yeye anataraji Mwenyezi Mungu amrehemu kwa tendo hilo. Waman yakfur bil imani, na yoyote atakaye kufuru akaikanusha imani ya Kiislamu, faqad habita amaluhu, basi kwa hakika imeporomoka chini, yameporomoka chini matendo yake yote. Wa huwa, na yeye huyo aliyekufuru imani huyo, fil akhirati, huko akhera tunakokwenda kwa Mwenyezi Mungu, minal khasirina, ni katika watu waliokula hasara. Aya hii ukiigeuza kinyume chake, hapa imesemwa atakaye kufuru akaikanusha imani, geuza kinyume chake, atakayethibitisha akaamini kisawasawa. Mbele ikasemwa faqad habita amaluhu, matendo yake yameporomoka. Geuza tena kinyume vile vile, faqad istaqama amaluhu, kwa hakika huyo itakuwa matendo yake yamenyooka. Vile vile geuza kinyume, ujue kwamba imani ndiyo sababu ya matendo kunyooka sawasawa, na kuto kuwepo imani ndiyo sababu ya matendo kuporomoka. Wa ghairuhu, na aya nyinginezo, minal ayati alquraniya, katika aya za Qurani ambazo zinajuilisha maana hii. Imani ikiwepo matendo yamekubalika, yamenyooka mbele ya Mwenyezi Mungu. Imani ikitoweka, basi na matendo hata ayafanye mtu kwa wingi kiasi gani, ayafanye kwa uzuri kiasi gani, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anayaporomosha matendo yote. Wa amma al-imanu shar'an, Na ama tukizungumzia imani kisheria, ikisemwa watu waamini, watu walete imani, waijenge misingi ya imani. Imani ni nini? Hapa pahala ni pahala panapohitaji umakini wa hali ya juu. Hapa ndipo pahala panapomgawa nani mu'min, nani si mu'min, nani aingie pepo ya juu, nani aingie pepo ya chini, nani ende motoni kwanza kisha baadaye ndo ende peponi. Masala haya yanajenga masala ya imani. Tutakutana na maelezo ya ajabu ya kupwa na ya kujaa ambayo yamekutikana katika vitabu vya wanavyuoni kuhusiana mzozo wa jambo hili la imani. Imani si kitu cha mchezo kabisa kabisa, mpaka Mwenyezi Mungu akakataa kabisa kabisa wasiokuwa na imani wasiozeshwe katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Angalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavyoitengeneza picha ya jambo la imani mpaka watu wajue bila ya imani hamna kitu, bila imani hamna kitu. Wala tankihul mushrikati, wala msiwaoe wanawake wa kishirikina, hatta yu'minna, mpaka waamini. Imani kwanza, kisha ndo yafuatia mengine, ndoa kadha kadha kadha. Wala amatun, wallahi Mwenyezi Mungu anasema yule mjakazi mtumwa wa kike aliyemilikiwa, khairun, ni bora mno. Kama mtu atakwenda kuoa, kenda kuoa mtumwa. Watu wamshangae, we hukuona watu waliokuwa huru, ukaoa ukaishi maisha ya furaha, hakuna anayekubughudhi, umekwenda kutafuta mtumwa. Mtumwa amemilikiwa, wewe mke wako, lakini huna uhuru naye. Mwenye uhuru naye ni yule alommiliki. Wewe una akili timamu, lakini we mbona umekwenda kumuoa huyu? Mwenyezi Mungu anasema huyu alokwenda kumuoa mtumwa, wala amatun mu'minatun, huyo mtumwa akiwa muumini, kaamini imani kisawasawa, wallahi khairun, ni bora, min mushrikatin walau a'jabatkum, kuliko mwanamke mshirikina, hata akikuvutieni vipi, hata akiwa mzuri kiasi gani, akiwa na pesa kiasi gani, basi imani imetofautisha kiasi kama hicho. Hivyo hivyo, wala tunkihu lmushrikina hatta yu'minu, wala msiwaozeshe washirikina wanapokuja katika majumba yenu mpaka waamini kwanza. Mungu hataki kitu kwao hawa mpaka waamini kwanza. Wala abdun mu'minun, wallahi mtumwa wa kiume, mtumwa wa kiume khair, akiwa ameamini, khairun, ni bora, min mushrikin, kuliko mshirikina wa kiume, hata akiwa na pesa vipi, walau a'jabakum, hata akikuvutieni vipi. Wa amma al-imanu shar'an, ama tukizungumza masala ya imani katika upande wa sheria, fahuwa, basi hiyo imani hiyo, inda akthari ahli sunnati, mbele ya wingi katika ahli sunnati wal jamaa, wanawavyuoni waliosimama kidete kuitetea sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi wengi wanaona imani murakkabun, imeundwa imetengenezwa, min thalathati arkan, kutokana na nguzo tatu madhubuti. Zikikosekana hizo, ndo tutamwambia mtu wewe huna imani, au imani yako ipo katika gredi ya chini kabisa. Zikisimama hizo sawasawa, ndipo hapo ataambiwa mtu huyu ni mu'min, mu'min wa kweli kweli, kama walivyosifiwa watu katika Qur'ani, ulaika humul mu'minuna haqqan, watu hao yametajwa matendo yao fulani, hao ndo waumini wa kweli. Tutaona baadaye hapa watakavyosifiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mambo matatu yote yanayojenga imani yamepatikana kwao. Fahuwa, basi hiyo imani, inda akthari ahli sunnati, mbele ya wingi katika wanaovyuoni wa ahli sunnati wal jamaa, murakkabun, hiyo imani hiyo imeundwa inatengenezwa, min thalathati arkanin, kutokana na nguzo tatu madhubuti. La budda minha, hakuna budi zipatikane nguzo hizo.
Faqad dhahaba Malikun wash-Shafi'i wa Ahmad wal-Auza'i wa Ishaq, maimamu wote hawa wamekwenda kuona wasairu ahli alhadithi, na ujumla sair, ujumla wa wanawavyuoni wa hadithi waliosimama kidete kuzihifadhi na kuzitetea hadithi za Mtume, wote wanaona ila annahu tasdiqun biljinani. Nguzo ya kwanza hiyo, nguzo ya kwanza ya iman ni tasdiqun biljinani, ni mtu kusadikisha kwanza kwa undani. Aljinan hapa inakusudiwa moyo, ule moyo ule uwe hauna mashaka kabisa juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu, uwe hauna mashaka kabisa katika habari alizozieleza Mtume ambazo ziliwahi kutokezea huko nyuma. Mtume akisema hatuna mashaka sisi, na habari ambazo bado hazikutokea, lakini labda Mtume kaelezea kaburini pana kadha kadha, huko akhera tukifufuliwa kuna kadha kadha, moto kuna hivi, pepo kuna hivi, malaika wako hivi. Yale mambo yote ambayo yameelezewa, mtu anatakiwa kwanza asiwe na mashaka katika moyo wake, asije akajenga kwa mfano, je, au malaika wapo kweli? Na kama wapo ndo wameumbwa na nuru kweli? Je, ni kweli hawali chochote? Kwani wanaishi vipi wakiwa hawali? Mbona mie nikiwa na njaa huwa sielewi kitu mpaka nile? Inawezekana kweli kuwa na kiumbe malaika halafu akawa na mbawa kaumbwa kwa nuru? Mtu akianza kutia mashaka katika mambo ya kiimani yaliyoelezwa na sheria na Mtume Mwenyezi Mungu, anaambiwa we imani yako inayumba. Na akikanusha kabisa, kwa mfano huo uwepo wa malaika, akikanusha tu akasema wako wapi we, mbona hatuwaoni? Basi tayari hapo amevunja nguzo katika nguzo ya iman. Kwanza kabisa tasdiqun, ni kusadikisha bila ya kutia mashaka, biljinani, kwa kutumia moyo. Wa iqrarun billisani, lakini pia haitoshi tu kwamba moyoni we umeamini, huna mashaka kabisa, lakini hujawahipo kutamka kwa ulimi wako lile neno ambalo linaashiria kwamba we ni mu'min. Na hapa neno linalokusudiwa ni la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Lazima neno hili litamkwe. Haitoshi kwa mtu ambaye anaweza kuzungumza akasema mie nishasema kimoyomoyo. Hamna kimoyomoyo, lazima ulimi utamke tusikie. Umesemaje? Nimesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hii ni iqrarun billisani, ni kukiri kwa ulimi, na ukishamaliza mawili hayo, moyo umenyoka sawasawa, ulimi umekwisha tamka. Tatu linalofuatia, twataka tukuone unatenda yale matendo ambayo lazima mu'min ayatende. Haiwezekani uwe mu'min halafu huswali, haiwezekani uwe mu'min halafu hufanyi yale mambo ambayo waumini wametakiwa kuyafanya. Bimaana kule kukiri kwako kwa moyo na kutenda, na kuthibitisha kwako kwa ulimi, kama hujatenda vitendo, maana yake wewe unaonekana hujajielewa kabisa. Wa amalun bir arkani, na kufanya matendo kwa kutumia viungo. Wa amalun bil arkani, lazima utende matendo kwa viungo vyako. Hadha huwa al-imanu inda salafi, hii ndiyo imani mbele ya waliotutangulia, wema waliotutangulia, maimamu, mashekhe, wacha Mungu, masahaba. Wanasema imani ni mkusanyiko wa vitu vitatu. Cha kwanza, moyo usadikishi, usiwe na mashaka kabisa. La pili, ulimi lazima utamke, lazima ile kaul au kalimatul imani, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tatu, uwe unatenda yale matendo yanayolazimisha mwenye imani hasa lazima atafanya hivi, asipofanya hivi inaonesha huyu hana imani. Hayo matendo yaliyotajwa katika Uislamu lazima uyafanye. Hadha huwa al-imanu inda salafi, kama fi sharhi at-Tahawiyya, kama ilivyokuja katika kitabu Sharhu at-Tahawiyya, anasema fahuwa, basi hiyo imani yatakawanu, inatengenezeka min thalathati arkanin, kutokana na nguzo tatu, au thalathati anasir, au kutokana na mambo matatu, au Thalathati ajzain, au kutokana na nguzo tatu au sehemu tatu, vyovyote utakavyosema, almuhimu kuna mapande matatu ya mambo ndiyo kwa mjumuiko wake yanaunda kitu kinachoitwa imani. Alawwal, cha mwanzo, atasdiqu biljinani, ni kusadikisha kwa kutumia undani wako. Aljinan, asli ya neno jinan, jinan ni undani, kitu kilichojificha ndani, ndo asli yake. Na lugha ya Kiarabu inatumia kujificha kitu kwa kutumia herufi mbili, herufi ya jim na herufi ya nun. Zinapokutana katika neno, mara nyingi huwa neno hilo kinakusudiwa kitu kilichojificha jificha. Kwa mfano, hawa majini, sababu ya kuitwa jinnun, jinnun kwa jim na nun, sababu ni kwamba haonekani, ndiyo jim na nun yatumika hivyo. Na pepo inaitwa janna. Janna kuna jim na nun. Kwa nini imeitwa hivyo? Kwa sababu pepo imepangwa kwa miti mingi, kwa hivyo wale wanaokuwemo peponi kana kwamba huwa wamejificha kwenye vivuli vya ile miti, ikaitwa janna kwa sababu imezungukwa na miti mingi. Mtoto aliyombo ndani ya tumbo la mama yake Kiarabu anaitwa janinun. Janinun, utakuta ndani ya neno kuna jim kuna na nun. Makusudio nasema hapa kwamba mara nyingi jim na nun ni herufi mbili zinazotumika kuashiria kitu kilichojificha ndani pale hivi fulani. Kwa hivyo hapa katumia neno aljinan. Aljinan ni undani. Undani unaokusudiwa hapa ni undani upi? Anasema ai alqalb, yani moyo, kule ulikojificha, umejificha ndani ya mwili wa mtu. Kwa hivyo ikisemwa tasdiqun biljinani, mtu kusadikisha kwa undani wake kabisa, maanake anakusudiwa asadikishe kwa moyo. Wa maanahu, na maana yake atasdiqu alqalbiyu aljazim, ni kusadikisha kwa moyo wake, tena usadikisho aljazim wa moja kwa moja. Aljazim, usadikisho, yani kama kauli nasema hii ni kauli ya mkato, hakuna hivi wala vile, tunaamini jambo hili limetajwa hivi, tutajua hivyo hivyo. Tumeambiwa kwenye kaburi kuna adhabu, tuamini hivyo hivyo. Hakuna mambo ya kutia mashaka, kuanza kuuliza itakuwaje mtu huyu kafa vo, sasa ataadhibiwa vipi? Au mtu huyu kafa vo, atakuwaje pale? Atakuwa katika neema, anakwenda anazunguka katika kaburi lake, itakuwaje mambo haya? Usitie mashaka, hakikisha moyo wako umeitakidi itikadi aljazim iliyokuwa ya moja kwa moja billahi, kwanza kwa mfano kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake. Wapo wameumbwa na zile sifa zao zilizotajwa kwamba wao la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa chochote atakachowaamrisha, wayafaluna ma yumarun, na wanafanya kile ambacho wameamrishwa. Wa kutubihi, na uamini vitabu Mwenyezi Mungu kateremsha, vipo kwa malengo ya kuongoza viumbe, na vitabu vyote vimefutwa kwa kuteremshwa Qur'ani, lakini vilikuwepo. Na wanasema wanavyuoni hakuna mtume yoyote aliyetumwa katika ardhi ila alipewa kitabu chake, iwe kaamrishwa kukitangaza na kukisomesha kwa watu, au ni kitabu tu yeye kapewa na Mwenyezi Mungu, anaangalia ule muongozo nini afanye ili watu wamuige, vyovyote atakavyokuwa. Lakini kila mtume aliyekuja katika ardhi, wanasema wanavyuoni, amekuja na kitabu chake vile vile, kwa dalili kana nnasu ummatan wahida, watu wote duniani walikuwa ni umma mmoja tu, wote kuanzia Nabii Adam watoto wake wote wanajua jambo moja tu, kuishi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, hakuna maovu, hakuna hivyo wala vile. Lakini baada ya kutokezea shirki katika zama za Nabii Nuh, fabaatha Allahu annabiyina mubashirina wa mundhirin, hapo ndipo Mwenyezi Mungu akaanza kutuma manabii wenye kubashiri na wenye kuonya, na manabii hao waliotumwa, wa anzala maahumul kitaba, hapa Mwenyezi Mungu akateremsha pamoja na manabii hao kitabu, wanavyoni wakashika hapo hapo kuona kwamba kila nabii aliyekuja aliyetumwa kuanzia hapo amekuja na kitabu chake maalum. Haya, lakini vitabu tunavyovifahamu maarufu ni vinne: Taurat, Injil, Zabur, Quran. Kuna suhufi ya Ibrahim na zile sahifa alizopewa Ibrahim na Musa. Almuhim, kila nabii alikuwa na chake. Bas ni kusadikisha kwa moyo, usadikisho wa moja kwa moja usiokuwa na mashaka billahi, Kumsadikisha Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake wote aliyowatuma, wal yaumil akhir, na uamini kuisadikisha ile siku ya mwisho watu watakayofufuliwa wakalipwa kwa matendo yao, wal qadar, na uamini makadirio yanayotokezea duniani, khairihi, yale yaliyokuwa mazuri mazuri, umepata kazi, umepata mtoto, umepata gari mpya, umejenga, umemaliza kujenga nyumba, yote hayo ni makadirio mazuri Mwenyezi Mungu akukadiria, watakiwa uitakidi hivyo. Lakini washarrihi, na yale yaliyokuwa mabaya, lisije likakufika jambo baya ukaacha kuamini kwamba hii ni kadari. Muyo kwa mganga, nimehusudiwa mie na hivi na hivi mie. Hapana, mbona ulipopata zuri ulijua kwamba linatoka Mwenyezi Mungu? Kwa nini hili baya usijue kwamba Mwenyezi Mungu anakujaribu kwalo? Mtu kafa, mtu kaumwa, ugonjwa umedumu muda mrefu kabisa kabisa. Hayo yote ni mambo ya makadirio ambayo mtu anatakiwa kuiweka imani yake sawa sawa, siumbe. Khairihi wa sharrihi. Wakadhalika tasdiqu, na vile vile anatakiwa mtu kusadikisha bikulli ma, kwa kila ambacho akhbara anhu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amekitolea habari mtume wa Mungu. Kakaa kitako kawaelezea watu 1 2 3 ilipita huko kabla yenu nyie, 1 2 3 itatokezea baadaye katika siku za mbele. Basi hayo yote aliyoeleza Mwenyezi Mungu, aliyoeleza mtume sallallahu alayhi wasallama, lazima kuyaamini, kuyasadikisha kwa moyo. Wa bikulli ma ulima min ad-dini bidharura, na kila jambo ambalo linajulikana katika dini kwa ulazima wake, kwa udharura wake, basi jambo hilo lazima kila Muislamu aliamini. Litakalosemwa katika dini kuna hivi, katika dini imekatazwa hivi. Kwa mfano ka arkani lislami alkhamsa mathalan, kwa mfano zile nguzo za Uislamu ambazo ni tano, lazima uamini kwamba Uislamu ajengeka hivi, wala tena hakuna comment hapo, kwa nini ziwe hizi tano tu yasiwemo mengine? Ndio umekuta hivyo, lazima iwe hivyo hivyo, wala usijenge tena mambo ya kuuliza kwa nini tukiswali anatajwa Nabii Ibrahima, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahima. Kwa nini ala Ibrahima isiwe kama sallaita ala Musa, kama sallaita ala Isa? Wewe umekuta hivyo hivyo, tulie hivyo hivyo, swali hivyo hivyo, imani yako itulie kwamba hivi ndivyo Mwenyezi Mungu kataka. Kila jambo ambalo ulima linajulikana, linatambulikana, minadini, katika dini, bidharurati, kwa ulazima wake. Kwa mfano ka arkani lislami lkhamsati mathalan, zile nguzo tano za Uislamu kwa mfano. Wa hadha tasdiqu, na huko kuamini kwako huko hivyo utakavyoamini, la budda minhu, hakuna budi kuamini huko, fi sihhati limani, katika kusihi kwa imani ya mtu. Ili isihi imani yako lazima usiwe na mashaka katika mambo ya kiimani, hususan yale sita tuliyoyataja hapa ambayo ndio yanaitwa nguzo za imani. Jibril alipokuja kumuuliza Mtume imani ni nini, akamtajia mambo sita yale: kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume yake, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadar. Mambo hayo ndo lazima mtu akiumba hapo ameyumba pahala pamoja pabaya sana. Bas wala yatahaqqaqu al-imanu illa biwujudihi, wala haiwezi kuhakikika imani ya mtu isipokuwa kwa kuwepo hilo. Lipi? La kusadikisha kisawasawa, usitie shaka. Haiwezi kukubalika ikathibiti imani ya mtu illa biwujudihi kamilan, isipokuwa kwa kukuwepo jambo hilo la kusadikisha kwa ukamilifu wake. Faman ankara shay'an, basi yoyote atakayekanusha kitu chochote kile. Man ankara, yoyote atakayepinga akakanusha, shay'an, kitu chochote, min dhalika, katika hayo mambo yaliyotajwa hapo nyuma, fahuwa ghairu mu'minin asla, basi huyo si muumini hata siku moja. Imesemwa aslan, asili hajawahi kuamini huyu. Atakayesema hakuna Mungu au akakanusha uwepo wa mitume au uwepo wa malaika au mtume mmoja tu akimkataa, Mmoja tu katika mitume akimkataa akasema mimi huyu simkubali huyu. Nani huyo? Nabii Luti. Oh, Nabii Luti bwana hivi hivi hivi, akatajwa mambo ya uongo ya kupo na kujaa. Kwa hivyo mimi Luti hajanikalia sawa. Wapo baadhi ya watu wanasema mimi nimwite mwanangu Luti, mie Luti nimwite mwanangu, alafu baadaye aje mkute kumkuta. Wewe sikiliza, wewe sikiliza matangazo ya vifo, au sikiliza watoto wamechipua wamepase wanatajwa, jina la Luti utalisikia mara ngapi? Hii imekuwa kama itikadi kwa watu. Nini Luti? Luti, Nabii Luti huyu alikuwa akiwafanyia, akiwaingilia, waliyadhu billah wa nastaghfirullah, akiwaingilia wake zake kwa maumbile ya nyuma, watu wake wakiingiliana kwa nyuma, wanaume kwa wanaume, basi watu wakampachika Nabii Luti, wakampachika ya kumpachika, mbaya, mchafu, hivi na hivi. Yote ni mambo ya uongo. Mwenyezi Mungu habahatishi bwana kwenye kutuma utume kabisa. Mwenyezi Mungu anasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu anajua fika wapi aweke utume wake. Wewe unafikiri Mwenyezi Mungu anabahatisha kwamba kampa utume huyu alafu du sijajua kama litakuja kuwa khabithi kama hivi twana hili, no, nimelipa utume hili, eti Mwenyezi Mungu afanye hivyo kabisa? Haiwezekani. Na mitume wote wamelindwa kutokana na kutenda madhambi makubwa makubwa kama hayo ya liwat. Basi akikanusha mtu chochote kile katika hayo yaliyotajwa, fahuwa ghairu mu'minin asla, huyo si muumini tena huyo, bal huwa kafirun, bali huyo atakuwa ni kafiri, mukhalladun fi nnari au mukhlidun fi nnari, ni mwenye kukaa milele katika moto. Kwa nini? Lianna tasdiqa, kwa sababu kule kusadikisha kule, la yaqbalu at-tajzia au at-tafriqa baina al-ashyai, kusadikisha haikubali kugawanya gawanya au kutofautisha baina ya hivi vitu, allati yajibu al-imanu biha, vitu ambavyo inawajibika kuviamini. Hapa ni pahala pa kuwa makini sasa, maanake ukiambiwa mjumuiko wa mambo yote ya kiimani lazima kuyaamini yote, usije ukachukua hichi ukasema mimi naamini hapa mpaka hapa mpaka hapa, hivi vingine mimi namwamini mtume huyu na huyu na huyu, hawa wengine mimi naamini kitabu changu tu cha Qur'ani, Taurati, Injili, vingine Hapo ndiyo inaposemwa at-tasdiqu. Kama wewe kweli umeamini, basi kule kuamini kwako la yakbalu tajzia, haiwezekani kuamini ikubaliane na kuweka juz. Juz manake ni kugawanya gawanya sehemu sehemu, hili ninalitaka, hili silitaki. We hukuamini kweli kweli. Kama we kweli unaamini ile jambo la vitabu vya Mwenyezi Mungu, ili kupelekea uamini vyote, kwa sababu imani haikubali kugawanya gawanya au tafrika au kutofautisha tofautisha baina al-ashya, baina ya vile vitu allati, vitu ambavyo yajibu al-imanu biha, inawajibika kuamini vitu hivyo. Fa idha saddaqa bilba'dhi wa kafara bilba'dhi, basi pindi mtu akisadikisha baadhi ya vitu, akiamini baadhi ya mitume, wa kafara bilba'dhi, na akawakataa baadhi ya mitume wengine, kana kafiran, huyu atakuwa ni kafiri. Walau kana hadha alba'dhu, hata kama hicho baadhi hicho alichokiamini yeye, si kaamini baadhi ya mitume, hajawakataa wote, hata kama hicho baadhi alichokiamini hicho, walau kana hadha alba'dhu, hata kama hiyo baadhi ya sehemu aliyoiamini, qadhiyatan wahidatan min qadaya al-imani, ni sehemu mojawapo, ni kadhia mojawapo, ni jambo mojawapo katika mambo mengi ya kiimani. Sawa, hili jambo hili limo katika mambo ya kiimani, ni sehemu katika masehemu, lakini kwa nini umechukua hili tu, mengine huyataki? Wewe soma Qur'ani nzima, angalia watu waliokufurishwa kwa kukataa mitume wao, Mwenyezi Mungu kawakufurisha vipi? Mwenyezi Mungu anasema kadhabat qaumu nuhin almursalin. Qaumu Nuh, watu wa Nabii Nuh wamekadhibisha mitume wote. Angalia vizuri, idh qala lahum akhuhum nuhun. Angalia sasa, kwa nini Mwenyezi Mungu awaambie wamekufuru mitume wote wakati mtume wao aliyetumwa kwao ni Nabii Nuhu peke yake? Hii ndio tunachokisoma hapa. Ukijifanya kuamini baadhi na kukataa baadhi, we unakufurishwa moja kwa moja. Wamemkataa Nuhu tu, Mwenyezi Mungu akamwambia nyinyi mshawakataa mitume wote. Kadhabat qaumu nuhin almursalin Ukisoma mbele, kadhabat adun almursalin, kadhabat thamud, wanaambiwa hawa kina Adi hawa wamekadhibisha mitume wote. Kwa nini? Mtume wao yule Hudi aliyetumwa kwao wamemkataa na kumkataa mmoja tu, maanake nyinyi hamjaamini mitume. Ndio kinachozungumzwa hapa. Fa in saddaqa bil ba'dhi, mtu kama atasadikisha baadhi tu ya mambo ya kiimani, wa kafara bil ba'dhi, na akayakataa mengine, kana kafira, huyu atakuwa kafiri. Walau kana hadha alba'dhu, hata kama itakuwa hiyo baadhi hiyo aliyoamini yeye, hao baadhi ya mitume kwa mfano aliyowakubali yeye, hata kama itakuwa qadhiyatan wahidatan min qadaya al-imani, ni sehemu, ni jambo mojawapo katika mambo ya kiimani. Wa aqarra bilisanihi, na kama mtu atakiri kwa ulimi wake, wa ata bijamii sharai lislami, na akaleta zile zote sheria za Kiislamu, lakini walam yusaddiqhu biqalbihi, ikawa hakusadikisha kwa moyo wake hayo anayoyafanya. Angalia, aqarra bilisanihi, tayari ashatamka huyu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashasema, wa anna Muhammadan rasulullah, amesema. Anaingia msikitini, anasali, anafanya nini, sheria za Uislamu anazifanya zote, lakini walam yusaddiqhu biqalbihi, hakusadikisha kwa moyo wake. Moyo wake una mashaka, kitaka nafanya, yani kama si lazima hivi, ni hiari yangu tu, nikitaka nafanya, nikitaka sifanyi, basi tu tunakwenda hivyo. Hata kama mtu atayafanya yote ya Uislamu na atatamka kwa ulimi wake, ikiwa moyo wake haukusadikisha sawa sawa juu ya anayoyafanya, lam yanfa'ahu dhalika, halitomnufaisha jambo hilo. Lazima moyo usimame kisawasawa katika mambo. Lianna tasdiqa alqalbiyya, kwa sababu kule kusadikisha kwa moyo, huwa ruknu alawwalu, hiyo ndiyo nguzo ya mwanzo, min arkani limani, katika nguzo za imani. Wala yakfi fil imani, wala haitoshi katika kuamini, mujarradu aliqrari billisani, kule kukiri tu kwa ulimi haitoshi. Isemwe kwamba huyu mtu ameamini kisa kafanya nini? Mujarradu liqrari billisan, kwa mujarradi wa kukiri kwa ulimi wake, hiyo haitoshi hiyo. Lianna almunafiqina, kwa sababu watu wanafiki, ala ahdi nabii, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, kanu, walikuwa, yuqirruna bialsinatihim, wanakiri kwa ndimi zao, wanayasema mazuri, wanatamka shahada kwa ulimi tu, wamepasi, wamepatia. Lakinnahum, lakini wao, lima lam yusaddiqu biqulubihim, kwa kuwa hawakusadikisha kwa mioyo yao. Lakinnahum, lakini wao, lima lam yusaddiqu biqulubihim, kwa kuwa hawakusadikisha kwa mioyo yao kile wanachokisema na yale wanayoyafanya. Nafa Allahu, akakataa kabisa kabisa Mwenyezi Mungu, anhum, kwa wao, ismal imani, jina la imani. Unafikiri walikuwa waswali? Wanaingia msikitini kabisa, wanakaa kwenye vikao vya Mtume, chini ya Mtume wanakaa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wahum qad dakhalu bilkufri wa kad kharaju bihi, walipoingia waliingia na ukafiri wao, na walipotoka walitoka na ukafiri wao. Wanafiki asili wao ni makafiri, lakini wanadhihirisha iman. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, wanapokutana na waumini husema na sisi tumeamini. Huyasema yote ya Kiislamu, huyafanya ya kusali, ya kutoa sadaka, ya kadha wanafanya, sio kwamba wafanyi. Lakini je, mioyo yao inaamini kile wanachokisema na wanachokifanya? Hapa ndipo tunapozungumza hivi sasa. Tupo katika nukta hivi sasa, wa aqarra bilisanihi, kama kuna mtu atakiri kwa ulimi wake, wa ata bijamii sharai lislam, na akaleta, yani akafanya sheria za Kiislamu zote akizifanya, lakini walam yusaddiq biqalbihi, Hakusadikisha kwa moyo wake kama walivyokuwa hawa wanafiki. Lam yanfa'ahu dhalika, jambo hilo halimnufaishi mbele ya Mwenyezi Mungu hata kidogo. Kwa nini? Lianna at-tasdiqa alqalbiyya, kwa sababu kusadikisha kwa moyo, kuitakidi kwa moyo juu ya hayo ambayo unayafanya wewe, huwa ruknu alawwalu, hiyo ndo nguzo ya kwanza kabisa, min arkani limani, katika nguzo za imani. Wala yakfi, wala haitoshi fil imani, katika jambo la imani, mujarradu liqrari tu kwa ulimi akatamka mtu maneno. Lianna almunafiqina, kwa sababu wanafiki, ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallama, katika zama za mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallama, kanu yuqirruna bialsinatihim, walikuwa wanakiri kwa ndimi zao, lakinnahum, lakini wao, lima lam yusaddiqu biqulubihim, kwa vile hawakusadikisha kwa mioyo yao, nafallahu anhumul imana, akakataa Mwenyezi Mungu kwao wao kuwepo imani. Fi qaulihi azza wa jalla, katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, wa minan nasi, wapo miongoni mwa watu, man yaqulu, wale ambao wanasema, amanna billahi, tumemwamini Mungu. Si tayari ulimi huo, Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake na Muhammadi ndiyo mtume wake. Tayari mtu kishasema ehe, ndio iwe nini? Mwenyezi Mungu anasema, wanasema amanna billahi wa bil yaumil akhir, tumemwamini Mwenyezi Mungu na tumeiamini siku ya mwisho. Wama hum bimuminina, lakini anasema na wao hawakuamini kabisa kabisa. Mbona unawatoa watu katika Uislamu na tayari wameshatamka shahada? Mwenyezi Mungu anasema ma hum bimu'minin, hao hawakuamini. Kwa nini? Kwa sababu chimbuko la imani, nguzo ya kwanza ni kusadikisha kwa moyo. Wao wanatamka tu kwa ndimi zao na wanafanya baadhi ya matendo kama kuswali, lakini mioyo yao haiamini kabisa hayo mambo. Basi hilo halikuwa nufaisha kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa minan nasi, wapo miongoni mwa watu, man yaqulu, wale wanaosema amanna billahi wa bil yaumil akhiri, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Lakini Mwenyezi Mungu anatoa hukumu, wama hum, na hawakuwa watu hao bimuminina, ni wenye kuamini kabisa kabisa. Hiki ni kipengele cha kwanza au ni jambo la kwanza katika yale mambo matatu tuliyosema ndiyo yanaunda imani. La kwanza kabisa, al-iqraru biljinani, ni kukiri kwa kutumia moyo. Hiyo ndiyo falsafa kwa ufupi tu wanavyoeleza wanaovyuoni sehemu ya kukiri kwa kutumia moyo na vipengele vyake. Sasa tunaingia katika sehemu ya pili, athani. Sehemu ya pili, al-iqraru bil-lisani, ni mtu kukiri sasa na kutamka kwa kutumia ulimi. Ukishakuwa ndani ya moyo uko vizuri, umejengeka, lazima ulimi utamke kile kilichomo ndani ya moyo. Labda iwe mtu hawezi kuzungumza, hiyo kesi nyingine, lakini ambaye ulimi unafanya kazi kisawasawa, lazima ulimi udhihirishe kilichomo ndani ya moyo. Ai, yaani an-nutqu bishahadataini, lazima ipatikane kutamka zile shahada mbili, ma'al i'tirafi, pamoja na kukiri. Unatamka shahada mbili pamoja na kukiri, bi anna, ya kwamba kulla ma akhbara bihi nabiyu, kila ambacho amekitolea habari, amekielezea Mtume sallallahu alayhi wasallama, au jaa bihi, au amekuja nacho katika sheria yake, katika sunna zake, katika matendo yake, chochote, ima katoa habari, kuna mambo yaliwahi kutokea au kuna mambo yatatokea, Mtume katoa habari, au jaa bihi, au mambo ambayo Mtume kaja nayo katika dini yake na mafundisho yake, lazima ukiri haqqun, kwamba jambo hilo ni haki. Wa sadaqa anillahi, na kwamba Mtume amesema kweli kuhusu Mwenyezi Mungu, hakudanganya akitwambia Mwenyezi Mungu kadha, Mwenyezi Mungu kaumba kadha, kaumba pepo, kaumba hivi, kaumba vile. Sadaqa anillahi, Mwenyezi Mungu amesema, yani Mtume amesema kweli kuhusu Mwenyezi Mungu. Au inaweza ikawa Haqqun wa sidqun anillah, hiyo ni haki, sidqun anillahi, na huo ni ukweli unaotoka kwa Mwenyezi Mungu aliyouzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman lam yuqirra bidhalika, basi yule ambaye hatokiri hayo, yani kwa ulimi wake, wayatarif bilisanihi, na akakiri kwa ulimi wake, lighairi udhrin shar'iyyin, pasi na udhuru wa kisheria. Mtu hajatamka shahada mbili kwa ulimi wake pasi na udhuru wa kisheria. Min kharsin, kwa mfano ule ububu, mtu akiwa bubu ni udhuru wa kisheria, hawezi kusema eti. Au ikrahin, au kulazimishwa. Wakati mwingine anateswa nguvu mtu asitamke shahada, akitamka anaweza kuuawa. Hiyo ni udhuru katika nyudhuru za kisheria. Sheria haiwezi kumpatiliza hapo kwamba lazima utamke, akitamka atakufa, huoni kaekewa silaha hapo. Huo ni udhuru wa kisheria. Basi faman lam yuqirra bidhalika, yule ambaye hatokiri shahada mbili, wala ya'tarif bilisanihi, wala hakutamka na kukiri kwa ulimi wake, lighairi udhrin shar'iyyin, pasi na udhuru wowote wa kisheria unaomzuia yeye kufanya hivyo, min kharsin, ikiwa udhuru wenyewe ni ule ububu ule, au ikrahin, au kutezwa nguvu, fahuwa jahidun, huyo ataambiwa ni mpingaji, ni mpingaji. Kafirun, tena amekufuru kabisa kabisa, inda Allahi wannasi, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya Waislamu. Walau saddaqa biqalbihi, hata kama atasadikisha kwa moyo. Lazima tusikie ulimi sema hivi. Hasa huyu kafiri Mkristo tumjua wazi kabisa, lakini mwenyewe anasema moyo wangu mimi uko vizuri katika mambo ya kiimani, moyoni moyoni uko ndani ndani. Tutakujuaje we kafiri eti? We si unaitwa John, we si unaitwa Peter? Basi ili tukupitishie hukumu za Kiislamu, hukumu za imani ya Kiislamu, lazima atamke kwa ulimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hapo ndo itamnufaisha ile itikadi iliyomo katika moyo wake na kule kudhihirisha kwa ulimi wake kile kilichomo katika moyo wake. Ama bila hivyo tu mtu kudai kwamba anaitakidi haitomnufaisha chochote kwenye moyo pasi na kutamka kwa ulimi. Anasema walau saddaqa biqalbihi, hata kama atasadikisha kwa moyo wake, fa inna tasdiqa wahdahu, hakika kusidikisha kwa moyo peke yake, duna iqrarin, pasi na kukiri, mimman huwa qadirun alaihi, kwa yule ambaye anaweza kufanya hivyo, anaweza kuzungumza, anaweza kutamka shahada, eti akabakia tu nishakubali, nishakiri kimoyomoyo. Maanake mambo haya lazima tupigane mifano. Iwe mtu kwa mfano si bubu, na hapa kaja msikitini, kaja kuozeshwa, kaja kuoa, si bubu, anaweza kutamka, halafu awe anaambiwa tumekuozesha, yeye kimoyomoyo tu akasema nishaoa, kimoyomoyo, hajatamka kwa ulimi, huu si mkewe. Bado hawezi kuwa mkewe mpaka aseme tumsikie, nimekubali kuoa. Ehe, hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo hivyo mtu kasimama anaswali, mle kwenye swala kuna maneno anatakiwa ayatamke kimya. Vipi? Nasema kimoyomoyo. Hamna kimoyomoyo. Kimoyomoyo vipi? Hapa panatakiwa utamke, kuna maneno. Kwa nini? Swala ni ibada ambayo dhatu aqwalin wa af'alin makhsusa, ni ibada yenye maneno na matendo maalum. Sasa matendo unayafanya tunayaona, maneno yako wapi? Lazima ulimi utikisiki katika kutamka maneno. Hivyo hivyo katika asili ya imani, mtu kukubalika katika imani ya Kiislamu lazima moyo. Tumemaliza kuzungumzia habari ya kukiri kwa moyo, lazima moyo ukiri ndo kwanza, kisha baadaye ifuatie ulimi utamke, lazima. Kwa yule ambaye anasema fa inna tasdiqa wahdahu, hakika kusadikisha peke yake kwa moyo, duna iqrarin, pasi na kukiri kwa ulimi, mimman, kwa yule mtu ambaye huwa qadirun, yeye anaweza, hana kizuizi chochote, alaihi, juu ya jambo hilo la kutamka, anaweza, si bubu wala hakutezwa nguvu. Basi kuthibitisha kwa moyo peke yake la yakfi, haitoshi kabisa. Khilafan, tofauti kabisa, lima zaamahu Aljahm ibn Safwan, kwa vile alivyodai bwana mmoja khabithi aitwaye Aljahmu ibn Safwan.
Kiumbe mmoja khabithi aliyezihiri katika zama hizo, Jahm bin Safwan, akaja akaichafua kabisa itikadi ya Waislamu sahihi aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallama, na mpaka hivi sasa vimeandikwa vitabu ambavyo vinazungumzia ubatilifu na uovu wa itikadi ya kundi linaloitwa Aljahmiya. Aljahmiya ni nani? Ni wafuasi wa Jahm bin Safwan. Huyu bwana huyu amekuja na maneno ya ajabu, kaanzisha tu, kakaa mwenyewe kashiba, kafurahi, katizama, akaona ngoja nje na hili, kaja nalo. Na siku zote lingi alo mjini halikosi watu. Hivi sasa hivi aje mtu aseme hapa mchana jua kali, wallahi atapata watu wa kumsapoti. Kweli hivyo, kijua kikali, tutafute kivuli sasa hivi hapa kabisa. Basi alipokuja Aljahmu ibn Safwan kuleta itikadi yake ambayo itatajwa hapa, wakapatikana watu wakamwamini, na mpaka hivi sasa umekuwa ni ugomvi, watu wakipingana na Ahlus Sunna wal Jamaa walioshika itikadi sahihi kutoka masahaba na as-salafu salih. Ugomvi imekuwa vipi? Khilafan, tofauti kabisa, lima zaamahu Aljahmu ibn Safwan, tofauti kabisa na yale aliyoyadai huyo bwana aitaye Aljahmu ibn Safwan, min anna man arafa billahi, ya kwamba yoyote mwenye kumtambua Allah, man arafa Allah biqalbihi, yoyote atakayemtambua Allah kwa moyo wake, wajahada bilisanihi, akapinga kwa ulimi, ulimi unakanusha, hamna kitu bwana, usidanganye hapa, lakini kwenye moyo anasema Mungu yupo. Angalia tofauti inayopatikana hapo. Moyo wake unakiri kabisa kwamba Mungu yupo, anaitakidi sawa sawa, lakini kwenye ulimi mbele za watu anasema hamna kitu, hamna kitu. Wamata, na akafariki, kabla an yuqirra, kabla ya kukiri kwa ulimi, yani kabla ya kutamka kwa ulimi kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Fahuwa mu'minun. Jahamu ibn Safwan anasema huyo ni muumini huyo, si moyo wake unakubali, kwani lazima atamke? Akifa katika hali hiyo, fahuwa mu'minun, huyo ni muumini, tena sio muumini tu, kamilul imani, imani yake imekamilika, kama afada Ar-Razi, kama alivyotupa faida hii al-Imamu Ar-Razi. Yani al-Imamu Ar-Razi amempiga na chini bwana huyu Al-Jahmu ibn Safwan vibaya mno katika kumpinga na kuonyesha kwamba huyu bwana amekuja na itikadi ya kihuni kabisa. Vipi unasema wewe? Anasema mtu kama kaamini kwa moyo usimlazimishe kumteza nguvu kutamka kwa ulimi. Akiitakidi kwa moyo itikadi ya sawa, hakutamka kwa ulimi shahada, akifa katika hali hiyo, huyo ni mu'min, inakubalika imani yake. Al-Imamu Razi anasema hapana, haya maneno aliyotamka huyu bwana ni maneno ya hatari kabisa kabisa. Wa hadha qaulun batilun, hii ni kauli batili kabisa kabisa. Lianna Firauna, kwa sababu Firauni huyu tunamjua huyu, kana musaddiqan biqalbihi, alikuwa anasadikisha kwa moyo, sio kwamba alikuwa aamini, anaamini hasa kwamba Mungu yupo kabisa, lakini falam yanfa'ahu dhalika, halikumnufaisha hilo, hina ankara tauhida bilisanihi, wakati alipokanusha tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa ulimi wake. Si alikuwa anaamini kwenye moyo, lakini mbele za watu anajifanya yeye ndo mbabe, yeye ndo Mungu, yeye ndo kuabudiwa, lakini moyoni hasa akikaa chumbani kwake huko au akikaa pale peke yake anashika tama, anasema we Mungu yupo we, peke yake akikaa huko anakiri kwa moyo, lakini ulimi mbele za watu alikuwa anasema mimi ndo Mungu wenu, atakapawa mbele za watu, watu wamtii, wamwabudu. Lam yanfa'ahu dhalika, wallahi halikumnufaisha hilo. Fasajjala Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu akasajili, yani akaandika, akathibitisha kwake yeye Firauni, wa ala qaumihi, Na juu ya watu wake wenye kumfuata yeye, Mwenyezi Mungu akasajili al-kufra waljuhuda, kwamba hawa ni makafiri na ni wakanushaji, ni wapingaji wa Mwenyezi Mungu. Fi muhkami Qur'anihi, tena hayo ameyasajili katika Qur'ani yake tukufu. Akasema wawasafahum biqaulihi, Mwenyezi Mungu akawasifu wao kwa kauli yake aliposema wajahadu biha, wakazikanusha zile alama, miujiza ya Mwenyezi Mungu na uwepo wake na kwamba Musa ni mtume wake. Jahadu, mbele za watu pale wakakanusha kabisa kabisa, lakini uhakika wa mambo, wastaiqanatha anfusuhum, na zikayakinisha nafsi zao kwenye moyo, wakasema du, huyu si mchawi, huyu mtume wa Mungu, huyu mtume. Kimoyo moyo wanakiri, no, tumekusanya mijichawi yote ya mji wa Misri ije ishindane naye, wameshindwa. Na vile walivyoona wakabainikiwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wajahadu biha, wakakanusha pale mbele za watu, wakapinga, huyu si mtume, huyu ni mchawi mkubwa, huyu kadha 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 kadha. Lakini wastaiqanatha anfusuhum, wakayakinisha mambo hayo ya miujiza ya Nabii Musa kwa nafsi zao kabisa, dhulman wa uluwa, wakafanya hivyo kwa dhulma kubwa sana, kuwadhulumu wale raia wadogo wadogo wasijue haki, wa uluwa, na kwa sababu ya kutaka ukubwa. Nabii Musa tukisema kwamba huyu ni mtume kweli, atafuatwa na watu huyu, na gurupu la watu tunalitaka sisi, watu watufuate sisi, wakiamini wakisadikisha kwamba huyu ni mtume kweli, watu wote watakwenda kwake. Sasa ile uluwa, ule ukubwa ndo ukawafanya wao wakatae mbele za watu, lakini mioyo yao ilikuwa ishakubali. Mwenyezi Mungu anasema fandhur, basi angalia, kaifa kana aqibatul mufsidina, vipi ilikuwa mwisho mbaya wa watu wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Hii ilikuwa ndiyo falsafa ya hilo jambo la pili katika mambo matatu yenye kuunda iman. Jambo la kwamba mtu lazima kutamka kwa ulimi. Maona hii hali ambayo ameieleza Mwenyezi Mungu, hali inayomhusu Firaun. Jahadu biha, wakakanusha kwa ndimi zao mbele za watu, lakini wastaiqantaha anfusuhum, zikayakinisha nafsi zao kwamba haya mambo ni mambo ya kiungu. Dhulman wa uluwa, walifanya hivyo kwa dhulma na kwa sababu ya kutafuta ukubwa. Fandhur kaifa kana aqibatul mufsidina, basi angalia vipi ilikuwa mwisho mbaya wa wale ambao waliofanya ufisadi katika ardhi. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wote. Athalith, jambo la tatu, al-amalu bil jawarihi, ni kufanya vitendo sasa kwa viungo vyako. Yale matendo ambayo lazima yatekelezwe na mu'min, basi lazima uyafanye. Wa huwa, na maana yake, an yuaddiya almu'minu, atekeleze mu'mini kulla arkani lislami, nguzo zote za Uislamu zote. Wayaltazimu au wayaltazima, na ajilazimishe bifi'li lwajibati, kuyatenda yale mambo ya wajibu ambayo Mtume na Mwenyezi Mungu amewajibisha. Watarki almuharramati, na kuacha yale mambo yaliyoharamishwa na Uislamu. Kwa nini anaambiwa mtu matendo yako ni sehemu katika sehemu zinazounda imani yako? Kwanza thibitisha kwa moyo, pili tamka shahada kwa ulimi, tatu tunataka tukuone matendo. Sio ushatamka kwa ulimi, usha itakidi kwa moyo, lakini uko huna lolote katika matendo ya kiimani. Yani ukiekwa wewe au akisimamishwa yeye mtu huyo na asiyekuwa Muislamu aslan, huwezi kuona tofauti hata siku moja, matendo ya huyu na matendo ya huyu sawa bin sawia. Bali baadhi ya wakati huonekana watu wasiomjua Mungu wakawa na punje ya matendo mazuri kuliko baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na imani ya Kiislamu. Matendo yako ni sehemu katika imani yako. Anasema wayaltazima, na lazima ajilazimishe bifi'li alwajibati, kutenda mambo ya wajibu, wa tarki almuharramati, na kuacha mambo yaliyoharamishwa katika dini ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu falamalu juz'un min alimani, matendo unayoyatenda ni sehemu katika imani yako. Waqad ankara as-salafu, na kwa hakika wamekanusha kabisa kabisa, wamepinga wema waliotangulia.
Ala man akhraja al-a'mala, juu ya watu ambao wameyatoa matendo min al-imani, kuwemo katika imani, inkaran shadidan, upingaji mkubwa mno. Yani wameonekana maulama wamesimama kidete kuandika vitabu. Ibn Taymiyyah ana kitabu kabisa kikiita Al-Iman, humo ndani humo kuna mambo ya kupo na ya kujaa. Kwa nini unasema matendo si sehemu katika imani ya mtu? Hapo ni mjadala mkubwa mbele ya wanavyuoni. Kwa nini? Kwa sababu sheria inaonyesha vitendo ni sehemu katika imani. Waqad ankara salafu, na kwa hakika wamepinga sana wema waliotutangulia, ala man, juu ya wale ambao akhraja al-a'mala, wameyatoa matendo yanayotendwa na watu kwa viungo, wameyatoa minal iman, kuwemo katika imani, inkaran shadidan, wakawapinga upingaji mkubwa mno. Waqala al-Bukhari, akasema al-Imamu al-Bukhari, ambaye leo tupo hapa kufafanua mpaka sasa hivi tunazungumza kichwa cha habari tu. Imam Bukhari huyu tunasoma Sahihi Bukhari yake, kichwa cha habari tu amesema Kitabul Imani. Sasa tunakwenda kusoma kitabu kinachozungumzia mambo ya imani. Hatujaanza kuzungumza chochote katika hadithi alizozipanga. Kwanza tufahamu hiyo imani ni nini. Bukhari mwenyewe anasema hivi: laqitu, mimi nilikutana, akthara man min alfin rajulin, nimekutana zaidi ya watu 1000. Laqitu, nimekutana, akthara min alfi rajulin, zaidi ya watu 1000, min alulamai, miongoni mwa wanavyuoni, bil amsari, katika miji mbalimbali niliyokutana nao. Fama raaitu ahadan, basi sijawahi kumuona hata mmoja, minhum, miongoni mwa hao watu 1000 katika maulama, sijawahi kuona hata mmoja, yakhtalifu, akitofautiana, fi anna al-imana, kwamba jambo la imani qaulun wa amalun, lazima iwe ni kauli, mtu atamke shahada, wa amalun, na vitendo lazima atende. Imani inaundwa hivyo. Baada ya kuitakidi kwa moyo, ulimi ufanye kazi na matendo yafanye kazi. Bukhari anasema nimetembea nikakutana na wana wa vyuoni zaidi ya 1000 katika miji mbalimbali niliyokwenda kutafuta hadithi za Mtume. Fama laqitu, basi sijawahi, fama raaitu ahadan, kumuona yoyote yule, minhum, katika hao, yakhtalifu, akitofautiana, akibadilisha, akipinga, fi anna al-imana qaulun wa amal, katika kuwa imani ni kauli na ni matendo vile vile. Wayazidu, na hiyo imani huwa inazidi, wayankusu, na huwa inapungua. Vipi inazidi imani ya mtu? Imani ya mtu inazidi kwa kutenda matendo mema kwa wingi. Vipi inapungua? Inapungua imani ya mtu kwa kumaasi sana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ina drop kidogo kidogo mpaka inafikia wakati mtu anakuwa ni mnyama, mnyama kusha kazi. Ulaika kal an'ami bal hum adall, wanakuwa watu hao ni kama wanyama, bali wao wanaweza kuwa wamepotea zaidi kwa sababu ya uovu wa matendo ambayo wanayatenda. Hayo ni maneno ya Imam Bukhari hayo. Waqala al-Auza'i, na amesema al-Imam al-Auza'i, kana man madha, walikuwa wale waliotangulia, mina salafi, katika wema waliopita, la yufarriquna, hawatofautishi, baina al-amali wal imani, baina ya amal, matendo anayoyatenda mja, na imani. Hawatofautishi kabisa, kwa sababu matendo yanaingia ndani ya imani. Huwezi kutofautisha vitu hivi. Bila matendo tutaipima vipi imani ya mtu? Wadalilu min alqurani, na dalili inayotumika katika Qurani yenye kuonyesha imani ni matendo na matendo ni imani. Wadalilu min alqurani, na dalili katika Qurani, ala anna, juu ya kwamba alamala juz'un min al-imani, matendo ni sehemu katika imani. Qauluhu ta'ala, ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, wahajaru, na wakahajiri, yani wakahama Makka wakenda Madina, wajahadu, na wakapambana, fi sabilillahi, Katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hayo angalia matendo yanayotajwa kwa wale walioamini. Kwanza wameamini wakasilimu. Baada ya hapo hawakukaa tu wakawa na kuna sharubu na ndevu zao, wakiambiwa sema tushaamini tayari. Hapana, imani haiishii hapo, lazima yafuatie matendo. Ndipo Mwenyezi Mungu akaanza kuyataja yale matendo yao waliyofanya. Wahajaru, kwanza wakahama Maka wakenda Madina pamoja na mtume Mwenyezi Mungu. Wajahadu, na vilipotangazwa vita wakaingia uwanjani wakapambana. Ndo imani inataka hivyo, matendo yatendwe. Fi sabilillahi, wakapigana katika dini na njia ya Mwenyezi Mungu. Hao ni kundi la mwanzo. Kuna kundi la pili akalitaja Mwenyezi Mungu akasema, walladhina, na wale ambao awau, waliwapokea wenzao, wanaswaru, na wakawanusuru. Hawa sasa kundi la pili ni maswahaba wa Madina ambao wao ndio awaul muhajirina, waliwapokea wale muhajirina walipokuja Madina pale. Wanaswaru, na wakawanusuru, kwa sababu huko walikuwa wanapigwa, wametolewa katika miji yao. Awauhum, wakawapokea. Wanasaruhum, na wakawanusuru. Basi Mwenyezi Mungu anawataja muhajirina na ansar kwa matendo mazuri walioyafanya. Ulaika, wote hao muhajirina na ansar, humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Imani zao Mwenyezi Mungu anazithibitisha kwa matendo walioyafanya. Angalia vitendo, manake kama wasingefanya vitendo hivi, wale ansar wale si wanawaona ndugu zao muhajirina wametimuliwa Makka, wamepigwa, wamefukuzwa kadha wa kadha, washawaona, kisha wao wasiwapokee wala wasiwanusuru. Maana yake ingeonekana imani haimo katika vifua vyao, kwa sababu kama wao ni waumini lazima wawapokee ndugu zao. Mwenyezi Mungu kwa kupitia matendo walioyafanya anasema ulaika, watu hao kwa matendo hayo, humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli kweli. Fajaala al-a'mal al-madhkurata, basi Mwenyezi Mungu akajalia haya matendo yaliyotajwa hapa, allati, matendo ambayo, allati ambayo hiya alhijratu, kwanza ni kule kufanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, waljihadu, na kupigana jihadi pale ambapo dini inataka kutetewa, wanusratu, na kunusuru wale muhajirina, wale masahaba wa Madina walivyowanusuru ndugu zao wa Makka. Matendo hayo Mwenyezi Mungu akayajalia juz'an minal imani lhaqi, ni sehemu katika imani ya kweli. Wasingeyafanya hayo ingeonyesha imani zao sio imani za haki, sio imani za kweli kweli sawa sawa. Juz'an min al-imani al-haqi, ni sehemu katika imani ya haki. Alladhi, imani ambayo yastahiqu sahibuhu, anastahiki yule mwenye imani hiyo, annajata minan nari, kuepukana na moto, yani annajata, kuepukana, minan nari, kutokana na moto, walfauz bil janna, na kufuzu, kufanikiwa kuingia peponi, ibtidaan ma'al awwalin al-abrar, mwanzoni kabisa. Ikisema ibtidaan, yani baada ya kufufuliwa, kabla ya kupelekwa katika adhabu, yeye anaambiwa haya, nyie watu wa peponi ndenzoni peponi. Maana kuna watu watakuwa na imani lakini imani zao sio za haki, hazikufikia katika viwango vinavyotakiwa, kwa sababu hawana matendo. Yani ni mu'min lakini mlevi, lakini mzinifu, lakini ni muumini, lakini hana matendo ambayo yatakaza, yatainua juu imani yake. Huyu hatoingia peponi ibtidaan, mwanzoni tu akaingia. Ala, kwanza ibtidaan, anaanzia motoni kwanza, akaadhibiwe kwa mujibu wa kiwango cha madhambi yake, kisha baada ya hapo kisha kumalizika adhabu zake kwa mujibu wa kiwango cha madhambi yake, ndio atolewe aingie peponi. Hata kama atakaa huko miaka 1000, miaka mingapi, lakini iko siku ataingia peponi, kwa sababu moyo uliamini na ulimi ulitamka, ila alifeli kwenye vitendo. Vitendo vyake havikuridhisha vizuri. Kwa hivyo anasema walfauz bin najati, na kufuzu kwa biljannati, kwa kuingia peponi, ibtidaan, mwanzoni kabisa, kabla ya kwenda kuadhibiwa. Aya, ingia peponi, ingia peponi, ma'al awwalina al-abrar, pamoja na wale wa mwanzo ambao ni al-abrar, viumbe waliokuwa bora kabisa. Insha Allah tustopi hapa kwanza. Tukija Katika darsa ya kesho tutaondokea katika hayo maneno wa amma dalilu minas sunna, ama dalili katika upande wa sunna. Sasa tumeona dalili katika upande wa Qur'ani ni aya iliyotajwa, walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillahi walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Takriban aya hii inapatikana katika Suratul Anfal mwishoni pale, ulaika humul mu'minuna haqqan. Haya, tukija kesho insha Allah tutakuja kuanzia katika dalili za sunna zenye kuonyesha huwezi kutofautisha matendo na iman, eti vitu hivi kae mbalimbali, la, bali matendo ndani ya iman na imani ndiyo matendo yenyewe. Hapo tutakuja kuondokea kesho insha Allahu taala. Wallahu taala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.